Jina naitwa Saidi Tembo, kwa jina maarufu naitwa Kibu Dennis Mkandaji kutoka Tabora. Kwa siku ya leo mimi na furaha sana, kwa maana siku ya leo mpaka nimeshindwa kwenda kufanya kazi kwa ajili ya Simba Day. Kwa maana siku ya Simba Day sio na Simba waga tunakuwa kichaa. Unaona? Kwa maana hapa tuko leo hapa kama unavyoona hapa tunatoa damu, tunachangia, toa wadau pia hapa kadi za wanachama washabiki zinapatikana.
Waliotoa NMB. NMB. Aha, sawa. Mo, kayafungie kule kwako. Kayafungie pale. Hapana shida wewe. Kayafungie. Ni katoni ngapi? Tano.
Unawaambiaje wapinzani kuelekea tarehe 8 ya mwezi wa 8 ambapo itakuwa ni dabi ya Kariakoo?
Ndugu zetu wajipange sana, kwa maana watakuwa wametuzoea. Tunaomba wajipange, watakuwa wametuzoea. Tarehe 8
Katibu, kaa meza kuu pale.
akifukua tunafukua, akichimba tunachimba, kwa hiyo itafahamika. Tarehe 3 kama leo naenda kuacha miba yangu, kama sasa wataifagia yote wataimaliza, tarehe 8 ndio watajua ni mimi ni nani.
Asante.
Director. Kwa majina naitwa Bwana Omari Tembe, ni afisa mhamasishaji wa tawi la Salimini la Simba Sports. Kwa siku ya leo tuna furaha kubwa ambayo tumeitengeneza toka tunazaliwa, toka utotoni. Maanake Simba si wengine, tumeanza kuishabikia wakati tuko tumboni mwa mama zetu, sababu wazazi wetu sisi ni Simba kindakindaki. Kwa hiyo kama unavyojua kitaaluma, mzazi akiwa na furaha basi na mtoto tumboni naye ana furaha. Kwa hiyo tulivyozaliwa tu moja kwa moja tukawa ni Simba damu direct, moja kwa moja. Kwa hiyo kwa siku ya leo ni siku ya furaha na tunashukuru Mungu, tumepambana kadri ya uwezo wetu kuweza kufanikisha jambo hili. Wenzetu wako Dar es Salaam, lakini sisi tuko Tabora. Kama unavyojua Tabora ni mji ambao upo katikati, kama sijakosea, wa Tanzania. Lakini pia tuna mambo mengi, uhuru wenyewe wa nchi ulianzia kupatikana Tabora hapa.
Wewe niletee daftari langu lile pale na simu kwenye meza hii.
Kwa hiyo kwa maelekezo kama afisa habari au afisa mhamasishaji wa tawi letu la Salimini, tuna wadau ambao wametusapoti kufanikisha zoezi hili. Hapa pembeni yetu tunaye Wakisela, pia tunaye mwenyekiti wetu ambaye ni mdau mkubwa wa michezo Bwana Idrisa Miaka. Pili tunaye vijana ambao wapambanaji kidogo, toru kidogo, anaitwa Muhammad au Mo, ni kijana huyu ni bingwa wa kuuza asali hapa Tabora yetu hii. Kwa hiyo kupitia Simba Day tulikuwa tuna mpango mkubwa sana, lakini nadhani mzigo umegoma wa asali. Ilikuwa atangaze asali zake hapa na agawe bure, lakini mzigo umefeli. Kwa hiyo kwa furaha tulikuwa nazo, bado tunaendelea na shamla shamla na tumetoka kwenye PA na tunataka tuseme tena, lazima tutembee katika kata zote 22. Tukimaliza shughuli yetu hapa tutakwenda Isevya, katika tawi la Isevya, na katibu wa Isevya yupo ameshatoa damu. Lakini pia tutafika kule sehemu ambayo kuna 88 ni mazingira ya Ipuli. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu mwandishi wa habari kuweza kutembelea katika eneo letu hili. Labda nimkaribishe na naibu katibu mkuu wa tawi letu hili.
Majina yangu kamili naitwa Mr. Maganga Chifu. Mimi ni naibu katibu wa shughuli hii unaiona mbele yako ndugu mtangazaji. Lakini pia ni mratibu kwa shughuli hizi ambazo umeziona leo mpaka kufikia hapa tulipo. Neno langu kuhusu watani tarehe 8. Hakuna asiyejua kwamba wako bora, lakini ubora wao utaanza kufifia tarehe 8. Hilo sina shaka nalo. Na kama ulivyoona umati huu, kuna jukwaa kuu, kuna wageni rasmi, kuna kila kitu ambacho nakifahamu kwenye sherehe. Tumekifanikisha sisi kupitia mikono yetu, na tuliamua kufanya hivi kwa sababu ndo mwanzo. Na nikuhakikishie ndugu mwandishi wa habari kwamba awamu ijayo, kwa maana ya mwakani, tutakuwa vizuri kuliko ulivyoona. Sherehe itakuwa kubwa, itakuwa ya kitaifa. Ni hayo tu. Kwa kama una maswali uniulize.
Nikushukuru.
Ya, kwa majina mi naitwa Malaki Jirbeti, mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Yaani mimi Simba akipoteza naumwa. Yaani ni Simba hadi ninamkia.
Malaki,
Mimi naizungumzia Simba Day kwa nyanja kuu tofauti.
Simba Day sisi tunatoa kwanza matendo ya kiungwana. Sasa hizi tumetoka kuchangia damu na baadaye tutatembelea kama alivyosema kiongozi, tutatembelea matawi yote. Kwa hiyo sisi Simba tunataka tuonyeshe ukomavu wetu na ukubwa wetu. Kingine ninachotaka kuzungumzia siku ya tarehe 8, yule jamaa yeye wale wazee wake, kwa sababu yeye alikuwa anatucheka wazee. Sasa kila tukiacha mzee yeye anapitia. Sasa tumeacha wazee wote tumeleta vijana. Na jana tena kuna chuma kimetambulishwa miaka 24 kama sio 25. Kwa hiyo sasa yeye ajipange. Raundi hii simuachi. Yaani hata iweje yule ni wangu.
Umejisikiaje mara baada ya kutoa ama kuchangia damu salama?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani tunapenda kuwahamasisha watu wengine kokote walipo, hata kama sio mwana Simba, ili mradi yani una afya yako nzuri, hauna magonjwa, hauna maradhi mbalimbali, kwa kweli unakuja kujoin na wenzio, unakuja unachangia damu kwa ajili ya ndugu zetu. Unajua hospitali kuna watu kama sisi ambao walitamani kuwa kama sisi hapa, lakini hawakuweza kufanikiwa kwa sababu ya maradhi. Kwa hiyo nawahamasisha na watu wengine, jamani, waje wachangie damu, tuchangie damu kwa wingi kwa sababu damu ni uhai.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Idrisa Mihaka, ndo mwenyekiti wa shughuli hii. Napenda kutoa pongezi kwa wanasimba wote waliofika maeneo haya. Pia napenda kutoa pongezi kwa washabiki wote wa tawi la Isevya wameshiriki nasi maeneo haya. Pia nasema kwamba shughuli bado haijapoa, shughuli bado haijaisha. Naweza kusema kwamba waandishi wa habari bado mtaendelea kuona matukio mengi mahali hapa. Tunaendelea kufanya mambo makubwa na hapa ni mwanzo. Hapa ni mwanzo. Tuna wasanii wengi, tuna waimba washairi wengi, pia hii shughuli haijapoa. Kwa hiyo kiufupi kwamba shughuli bado tunaendelea.
Yeah. Okay.
Mwenyekiti, tutarajie nini kuona kikosi cha leo na kuelekea tarehe 8?
Okay. Okay. Okay.
Kikosi cha leo
Wana Simba.
kizuri sana. Hakijapoa. Kikosi cha Simba kiko vizuri sana na tutarajie mambo makubwa sana. Na kuelekea tarehe 8 wewe jisikie amani. Zile 8 tarehe 8 zile 8 wazazi waangukie watani. Kwa sababu kikosi chetu bado tume blacklist, yani tumekificha, wao wameshakitanua. Kwa hiyo sisi tutaingia kama watoto ambao ni hatari shehe. Kwa hiyo watarajie goli 3 goli 8 tarehe 8.